Hello guys, welcome to my channel. Yeah. Mambo vipi guys? I hope everybody is fine today. Basi leo tulikwenda mjini, mji mkubwa kabisa ambao ulikuwa na Liboli last week kama mliona kwenye ile video nyingine, mji ambao ulikuwa na festival ndio huko ambapo leo tumeenda tena, ila leo tumeenda kwa ajili ya shughuli nyingine. Leo hakuna festival, ilishaisha. Leo tumeenda kwa sababu tulikuwa tuna movie tunafanya, kuna movie yetu tunafanya, niko na mimi na baadhi ya rafiki zangu wa Nigeria na wengi wengi, kila wiki nafikiri au kila ninavyoshoot tunaongeza watu, kwa sababu hii ni mini drama, mini series. Kwa hiyo kila tunavyoshoot tunaongeza watu, so tukawa tumekuja na ka movie ketu kadogo dogo. Sasa ndio tukawa tumeenda kushuti, na sehemu ya kwanza kabisa ilikuwa ni Bahnhof au train station kubwa kabisa ya hapa Paderborn. Ndio hapa tumefika guys, kama mnavyopaona hapa ndio Paderborn, na hii ndio train station yetu kubwa kabisa. Sasa wakati tunashuti ili eneo imetuchukua shida kidogo.
Amechoka. Tunajaribu kulipata treni, watu wanavyoshuka pale kwenye treni na nini. Yeah, this is my brother Dennis, and this is Divine.
Mosibuko.
Divine yo Masumbuko. Which name do you use here?
Paul.
Paul.
Apostle Paul.
You're the one who have to know the name because I don't play with you.
Yes. Yeah, Paul is not my problem.
Okay.
It's for him to know my name, Mosibuko. You know, Mosibuko. Mosibuko.
Tanzanian name.
Mosibuko. Oh, the Buko, you cannot say Buko.
No. You are pronouncing it very well. Its Tanzanian name is called Masumbuko.
Okay.
It's like troublemaker. That is the
Wait, there is something we have to do here. Our coming from the top, from here, we need that.
Yeah, sure.
Yeah?
With many people.
With many people.
I have to do very fast to get down here.
So, what we are thinking about, how are you going to do it? From the train, you get down, you take it from there, and then coming down.
Yeah.
And the camera don't need to be shake.
Yeah, it's true.
Yes, so how are you going to do it?
Ah, okay. Okay. Yeah, you have to be stable.
It's like we need standing here.
You understand?
No. Yeah, I understand. Yeah, ich verstehe.
Dutch man.
Tuko ambacho kimetokea siku hii katika shooting hapa maeneo ya Paderborn. Jamani. Anyway, so tulikuwa tukiendelea kushoot tulikuwa na mdada mwenzetu huyo mnayemuona hapo amevaa nguo nyeupe, gauni jeupe. Kwa amekaa muda mrefu anatusubiri, maana nilikuwa na mshuti mkaka na washuti watu wengine. Kwa hiyo yeye akawa amekaa anasubiri. So wakati amekaa amesubiri muda mrefu karibia kama lisali moja. Sasa baada ya kuona na sisi pale watu weusi tuko wengi pale Bahnhof na nini, naona huyu mama wa anauza, kuna mama pale anauza vinywaji pale pale pembe hapo hapo ndani, akapiga simu polisi. Kwa hiyo nafikiri akapiga simu polisi kusema kwamba hapo kuna watu weusi wanafanya fanya fujo, maana yake ilikuwa tunakimbia, unaona, na kamera na nini juu chini, haelewi elewi tunafanya. Basi tumemaliza kushoot, tunataka tuondoke. Wananiambia mwenzetu anaongea na polisi kule. Nikamwambia polisi imekuwaje? Kama polisi wawili wamekuja wanaongea naye, si hatuelewi kwa nini. Sasa Mungu mkubwa kwamba wote tulikuwa pale tulikuwa tuna vibali, wote tulio pale tulikuwa na vibali vya kuishi na kila kitu kilikuwa sawa, hatuna kosa lolote, yani sisi wote tulikuwa pale. Kwa polisi wale wakaja kwa moja kwa moja kwa yule dada wakamuuliza, kwa nini umekaa hapa muda mrefu? Naona yule akajibu kwamba mimi nimekaa hapa muda mrefu kwa sababu niko na wenzangu wao hapo mnawaona, kuna program tunaifanya hapa, ndio maana nimekaa na wasubiria. Basi ndio wale polisi wakasema tunaomba kitambulisho, chukua kitambulisho, piga simu huko wanapoishi. Jamani mnamfahamu huyu mtu? Ni kweli tunamfahamu, anakaa hapa. Oh, okay. Basi polisi ndio wao wanaondoka, walikuwa wawili. Naona sisi tuko pale na sisi tumekaa kaa tunamsubiria, sababu tusingeweza ondoka tumwache mwenzetu. Hilo ndio janga lilotukuta leo katika hii shooting ya Ya hii mini drama yetu guys. Yaani kushuti hapa Ujerumani it's very very complicated kwa sababu ya vibali na nini. Na sasa kama unataka uwe na makamera makubwa nini, sababu mimi na kamera kubwa ila I can't use it sababu hiyo. Unaona, ukiweka mambo ya drone hapa nini lazima upate vibali, huwezi ka shoot shoot tu kila kitu bila vibali. Naona, yeah. Basi baada ya hapo tukaendelea kuzunguka mjini kwenda kutafuta eneo la kushuti sini nyingine guys. Kama
Naongea naye. How much do I
Dennis.
Mimi pia naenda Mesaki. Nimekuja hapa nilichukua hela. Sasa
Yeah.
jamani, ni mtu huyu anaelea. This is amazing. Hola. Wow, basi, basi, basi. Wow. Guys, she's Ola.
Hello.
You want to speak them in your language?
No, I don't have to.
No?
I just have to say hello. Hello, guys.
Okay. Yes, guys, I will do many videos with Ola. Yes. Bye bye.
Hope you watch.
Welcome.
Don't forget to subscribe.
To subscribe. Bye bye.
Ciao.